Hapa Songea kulikuwa na kiwanda kikubwa sana cha tumbaku, lakini katika miaka hivi karibuni kiwanda hicho kimefungwa kwa sababu ya wanunuzi wa tumbaku kuacha kununua tumbaku ya moshi. Hii ya kwenu ilikuwa ni ya moshi au ya mvuke? Ya moshi. Wameacha kununua tumbaku ya moshi wakakimbilia kwenye mikoa mingine ambako wanazalisha tumbaku ya mvuke. Kwa hiyo ukiwa na kiwanda alafu hakuna mnunuzi wa tumbaku, tafsiri yake kiwanda kinakufa, na kiwanda kikifa watu wanakosa kazi, ajira zinapotea na uchumi wa eneo husika unashuka. Sasa kiwanda hiki kimefungwa muda mrefu na kilikuwa kinaendeshwa na chama kikuu cha ushirika cha Sonamcu. Tangu tumefika hapa mwaka jana mwezi wa 7, juhudi mbalimbali zimefanyika na amepatikana kwanza mnunuzi wa tumbaku ambaye alitoa mbegu kilo 250,000 kama sitakuwa nimekosea, kwa ajili ya wakulima wa tumbaku katika wilaya ya Namtumbo ambako tumbaku inazalishwa kwa wingi, ili wafanye majaribio, na yeye akaahidi kwamba watakapo lima hiyo tumbaku yeye atanunua. Jambo hilo limefanyika, wananchi wamelima tumbaku, wamevuna, na mwekezaji huyo amenunua tumbaku zote na kwa bei nzuri. Lakini zilipatikana tani 160 na zote amezinunua. Lakini hakuishia hapo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alimuomba wawekeze katika kufufua kiwanda hiki cha kwetu, kwa sababu kiwanda hiki ni kama bado kizima. Kama kuna vitu ambavyo vitahitaji kurekebishwa, inawezekana ni technology. Kuondoa ile teknolojia ya zamani na kufunga mitambo ya kisasa ambayo inatumia teknolojia ya kisasa ili kiwanda kianze kufanya kazi. Mwekezaji huyo Prime Active amekubali, na sasa hivi wako katika hatua za mwisho ili waweze kupata fedha kutoka benki kwa ajili ya kufufua kiwanda hicho. Kwa hiyo ndugu wananchi, kama mnavyojua, serikali ya awamu ya 5 inahimiza viwanda. Sasa hapa sio tunajenga kiwanda, tunafufua kilichopo.